MUASISI WA SHIA ni Abdullah ibn Saba ibn Sauda al-Yahudi. Huyu ndio muasisi wa kundi hili la Shia, Abdullah ibn Saba ibn Sauda al-Yahudi min al-Yaman. Huyu aliingia katika Uislamu kwa ajili ya kuuchafua Uislamu na kuuvuruga Uislamu. Huyu Abdullah ibn Saba ndiye aliyeanza chokochoko na kusema kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye mstahiki wa ukhalifa wa kwanza, na kusema kuwa Abu Bakr Siddiq na Umar radhiyallahu anhuma walimdhulumu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwa kumweka ni khalifa wa nne, yeye alikuwa ndiyo mstahiki awe ni khalifa wa mwanzo. Pia huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, huyu ndiye aliyetoa itikadi kwa marafidha na mashia, itikadi ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo ilah, yeye ndiyo Allah. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu aliposikia uvumi huo, akawaita hawa marafidha mashia na kuwapa nasaha wasiwe na itikadi hiyo mbaya ya kumuita yeye ni ilah. Wakakataa mashia. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawateketeza kwa moto. Faqal lamma raaitu al-amra amran munkara ajjajtu naran wa nadaitu wa da'awtu qambara. Lamma raaitu al-amra amran munkara, nilipoona jambo ni jambo la munkar, jambo baya, itikadi yao mbaya hii, ajjajtu naran wa da'awtu qambara, niliwasha moto nikamwita Kambar awatie mmoja baada ya mwingine hawa marafidha katika moto huu, akawateketeza wengine wakakimbia.